Ya ebwana, mabingwa mara nne mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club wameweza kufanikiwa jambo lao baada ya kuweza kugomea udhamini wa GSM katika jezi ya Simba Sports Club, na tunaweza kuona mabango yaliyowekwa katika dimba la kwa Mkapa tayari yanaondolewa na sasa hayatakuwepo, kwani Simba waliweza kusema kwamba mabango hayo kama yataendelea kuwepo katika dimba la kwa Mkapa, sisi mechi hiyo hatutaweza kushiriki, kwani TFF na GSM ndio waliingia mkataba. Kwa mkataba ambao umesainiwa na GSM na TFF ni mkataba ambao haukuweza kushirikisha vilabu vyovyote vya Ligi Kuu Tanzania Bara isipokuwa wadhamini wa Yanga African. Na tunaweza kuona pia mkataba ambao umesainiwa na TFF na GSM, Simba wameweza kugomea, kwani umeweza kuwa na mapungufu ambayo Simba ameona haya, hii udhamini hautaweza kuwa na faida katika jezi yangu hasa nikiweka, na pia hautaweza kunipatia kipato. Na tumeweza kuona ni mambo mengi sana yameongelewa katika udhamini huo baada ya Simba Sports Club kuweza kutilia mashaka, na tunaona sasa mabango ya GSM yameweza kuondolewa katika dimba la kwa Mkapa, na nafikiri mkataba huo unaweza ukarudiwa na ukatafutiwa namna ya kuweza kuingia tena mkataba huo. Basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa.